Kama maktaba ya Tabora tumejipanga vizuri tu, hasa na sisi tunabadilika kutoka katika physical, yani traditional libraries ambazo most tunatumia vitabu, na sasa tunakusudia kuanzisha maktaba mtandao katika maktaba yetu ya mkoa wa Tabora. Na kama jinsi ambavyo tunatoa habari zetu, sisi huwa tunatoa habari zetu kwa gharama nafuu, kompyuta na internet kwa gharama nafuu, ili kusudi letu ambalo tunakusudia kuhakikisha kwamba kila mwananchi wa kada na wa uelewa, yani wa aina uwezo fulani wa kimaisha, watu wenye uwezo na watu wasio uwezo, watu wa rangi mbalimbali, watu wa dini mbalimbali, watu wa kabila mbalimbali, yani bila ubaguzi wowote wa rangi, kuhakikisha information inamfikia. Kwa hiyo katika utoaji wa huduma yetu katika habari ya mtandao tumejikita kwamba tunakusudia kutoa internet ambazo zitakuwa hazina gharama sana. Kwa hiyo watumiaji watakuwa na faida wa kada zote na hali zote za kimaisha. Lakini pia tunashatengeneza miundombinu katika maktaba yetu na tunakusudia kwamba tutakuwa na huduma hiyo ya maktaba mtandao tunapoendelea, na tumeshaanza maandalizi. Muda utakapokamilika, basi tutawatangazia wananchi wa Tabora kwamba tayari huduma hii ya maktaba mtandao imeanza. Lakini nikwambie tu mwandishi wa habari, pamoja na kuwepo kwa mtandao, tuseme sisi kama Watanzania bado sana tunahitaji sana matumizi tu ya kawaida ya hizi traditional, kusema utumiaji ya vitabu. Na kitu kingine nisisitize kwamba kitabu bado kina nguvu, yani physical, kitabu kama kitabu ambacho ni physical bado kina nguvu zaidi katika matumizi na upatikanaji wake na gharama zake. Kwa hiyo bado tutaendelea kutumia, pamoja na kwamba tunajaribu kubadilika kwenda katika utoaji wa habari kwa njia ya kisasa. Sisi kama pia tuseme kama jamii tunabadilika kutokana na dunia inavyobadilika. Dunia ikibadilika na sisi tunabadilika. Kwa hiyo hatuwezi kuendelea kubaki katika, yaani dunia inabadilika, tunatoka kwenye analog tunaenda kwenye digital, na maktaba lazima nayo ichange. Kwa hiyo pamoja na athari ndogo ndogo ambazo tunaweza zikajitokeza, lakini tuseme kwamba zimetuforce kuchange, tuseme situation, yani mabadiliko ya kidunia yanatufanya na sisi tubadilike ili tuweze kuendana na dunia ya kisasa. Kwa mkoa wa Tabora tuseme tuna wanachama wengi ambao ni wanafunzi, lakini hii pia ni athari ya kijumuiya ya kiutamaduni wa Watanzania kwamba wengi wanapenda kutumia kusoma hasa wakati akiwa mwanafunzi. Nakuta labda anajiendeleza chuo kikuu huria, au yuko tu kwenye mambo fulani ambapo anatakiwa kufanya mitihani. Kwa hiyo ule utamaduni na uasili wetu wa kutokupenda kutumia kusoma vitabu au kupata maarifa kutoka mahali alipohifadhiwa, hii ni changamoto ya kijumuiya, yani ya asili yetu kwamba haswa wapenzi. Kwa hiyo mwitikio hasa wa watumiaji wa maktaba ni watu ambao wako kwenye system za masomo. Hao watu wanafika na wanakuja kutumia maktaba, ingawaje tunaona kwamba katika statistics zetu watumiaji wengi ni wanaume, na tumeshajaribu kwa interview wanawake akasema kwamba wao wana majukumu mengi. Hata kama watu yuko binti na kijana nyumbani, yeye binti atatakiwa kupika, aoshe vyombo, afanye nini. Kwa hiyo yule kijana yeye atakuwa na fursa nzuri ya kuwepo wapi? Maktaba zaidi ya wanawake. Kwa hiyo idadi yetu ya wanawake inakuwa iko chini, ya wanaume inakuwa iko juu. Na nimesema ujio wetu wa watu wanaotumia maktaba ni wale ambao wako kwenye sehemu za masomo, wachache wale ambao wamestaafu na wengine wanaweza kuja kusoma tu maktaba kama sehemu ya burudani, yani kama ni sehemu ambayo mtu anatakiwa kuja kujiburudisha. Vijana ambao wako katika shule za sekondari, wachache shule za msingi, na watu wazima ambao wako katika wakati wa kujiendeleza kimasomo, watu ambao wanasomea masters, wengine wanatafuta elimu za juu kama degrees, labda alikuwa na diploma. Watu wa hivyo ndio tunakuwa tunawapata katika maktaba yetu. Ndugu mtangazaji, niseme kwamba maktaba ni sehemu nzuri. Kwanza niseme ni sehemu ya burudani. Hii ni tuseme ni social area.
Na ni sehemu ya serikali kwa gharama nafuu, ambapo mwananchi wa kawaida, mwananchi wa hali zote wanaweza akaitumia. Mimi nitoe mwito tu kwamba jamani, karibuni maktaba wapate maarifa, kwa sababu hili ni jumba la maarifa, lina maarifa ya aina mbalimbali, lina maarifa yote ya binadamu yako hapa, yamefichwa kwenye vitabu. Na tuseme kwamba watu hawajui tu kwamba maarifa mengi yamefichwa kwenye nini? Kwenye vitabu, kwenye maandishi. Wabobezi wa taaluma mbalimbali wote wameficha vitu vyao kwenye nini? Kwa hiyo ili kuweza kuboresha maisha ya wananchi wa Tabora kwenye masuala ya kilimo, masuala ya kiuchumi, masuala ya kijamii, ni vizuri watu wakafika maktaba wakaweza kusoma. Lakini hapa tuseme ni kama recreation center, yani mtu anaweza kuja akaja akaburudika badala ya kukaa kwenye vijiwe au kukaa mahali ambapo hapavutii. Basi ni vizuri mtu akaja maktaba akasoma akatumia kwa gharama nafuu, kwa sababu maktaba hii iko kwa ajili ya wananchi wote wa Tabora na wa kila kada. Na pia mtu akipenda kujisomea kitabu, nitoe wito kwamba watu wanaopenda kujisomea vitabu wanapunguza misongo ya mawazo. Yaani kuna vitabu hapa vya burudani, mtu anaweza akasoma akarelax akacheka, ikapunguza pia. Kusoma pia ni afya, pata maarifa mbalimbali kwenye vitabu nao ni nini? Afya ya akili, yani akili yako inapata afya, lakini unapata kurelax. Kwa hiyo unaweza ukawa ukapunguza changamoto zisizo za lazima au kukaa sehemu ambazo ni hatarishi. Ukaja sehemu ukawa na hasa kama mlivyosema kwamba vijana wengi wasomi, watu wamesoma, saa nyingine ajira zipo, watu wanafanya kazi za kawaida tu. Unaweza ukakuta mtu amesomea ualimu lakini akawa anafanya kazi labda tuseme kutengeneza juisi, sawa. Lakini sasa akipata muda wa kuja maktaba, basi ataendelea kutunza yule usomi, maanake usomi ni pamoja na kuendelea kufanya nini? Kujisomea, kuliko kwamba baada ya kuuza juisi akaenda kucheza karata. Kwa hiyo anaweza akawa ameshajitoa kwenye ile kada ya kusema kwamba huyu ni msomi. Kwa hiyo mimi natoa wito tu kwamba wananchi wa Tabora waje wasome, sababu kusoma hapa sio kwa ajili ya wanafunzi tu wale walio kwenye masuala ya kitaaluma. Kuna vitabu ambavyo vinawahusu wanadamu wote, wananchi wote, bila kujali jinsia zao, rangi zao, kabila zao, dini zao, yani hakuna ubaguzi wa aina yoyote wala vyama vyao vya kisiasa hapa.
Lengo letu la kuanzisha maktaba mtandao ni kuhakikisha kwamba watumiaji wanapata taarifa, vitabu pamoja na machapisho muda wote, masaa 24 na siku 7 za wiki. Kwa hiyo maktaba mtandao sio kwamba tumepata changamoto, lakini pia ni kurahisisha kwa mtu ambaye hawezi akafika kwenye maktaba yetu, aweze kutembelea maktaba mtandao kupata taarifa na vitabu pamoja na machapisho kwa muda wowote ule ambao atakaohitaji. Vijana wengi wana matumizi ya simu janja ambao ni smartphone. Kwa vijana wengi huwa wanatumia mitandao katika kupata taarifa. Japo taarifa za mitandaoni ni nyingi sana na sio sahihi kulinganisha na matumizi ya maktaba. Lakini tuseme kwamba ni kwa ajili ya mitandao tumesababisha vijana labda wasiwe na nanili, wasiwe wengi katika hii maktaba.